إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له لا وزير له ولا ند له ولا معين له، له الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا وشفيعنا محمد رسول الله. يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هديا بدرا نيرا، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Na wahusia katika kipengele muhimu sana katika maisha ya binadamu ya kumwogopa na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwogopa na kumtii Allah mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika maagizo yake aliyokuja nayo, itakuwa ndiyo certificate itakayoingiza watu katika uchamungu, ndiyo certificate itakayoingiza watu katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aliulizwa na masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ayu akthara shay'in liudkhila an-nas aljanna, ni lipi jambo litakuwa certificate muhimu sana kuingiza watu peponi? Kama ile certificate kukuingiza wewe kusoma degree, pengine umefanikiwa kupata cheti cha kuingia 56 halafu ukafaulu 56 ukapata certificate ya kuingia degree. Kwa hiyo ndio certificate itakayoingiza watu peponi kwa wingi. Alijibu Mtume alisema, taqwa Allahu wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia nzuri, akhlaq za watu walizokuzunguka. Ikhwata al-iman, sikuwa na makusudio kwamba shekhe aliyokuwepo ni aondoke, lakini nilichelewa katika muhadhara huu na mimi kwa masikitiko makubwa naona haya na aibu, kwa nini maalimu wangu ameondoka anatuhalisia habari ya Badra. Katika habari iliyowasisimua Waislamu katika mwezi wa Ramadhani wakiwa wachache 313, riwaya 314. Shekhe anaizungumzia habari hii, amefika mpaka sehemu anasema Saad ibn Muadhi amesilimu katika umri wa miaka 30, amekaa akiwa na umri wa miaka 7 ndani ya Uislamu, amekufa. Ihtazzatu arshu rahmani bimauti Saad. Sahihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bwana huyu kama atajitia manukato ya ule utajiri aliokuwa nao, basi mpaka harufu yake watu wanajua ha huwa rihun Saad ibn Muadh, hiyo harufu ya Saad ibn Muadh. Lakini amekufa hata hamaki, hata ile sanda ya kumwenea mwili wake haikuwepo. Akifunikwa kichwani, miguu iko wazi, akifunikwa miguu, kichwa kiko wazi. Amekufa katika hali ya umasikini, lakini malaika wameenea mpaka Mtume akawa anachechemea katika eneo lile la kumzika Saadi. Anaulizwa, kwa nini ya Rasulullah atakusu qadami, unakanyaga ardhi yako udongo ya Rasulullah, kwa nini? Anaambia, kwa nini nisikanyage ardhi yangu kutumia vichechemeo vya Mungu wangu, wakati malaika wamejaa hapa tuliokupo mbele kwa ajili ya mauti ya Saadi. Kwa hiyo mimi namuomba Sheikh aje atumalizie kisa chetu hichi cha Ahlu Badra mpaka sehemu waliofika katika eneo muhimu sana. Sisi tuombe darasa ya wiki ijayo, siku nyingine inshallah, lakini tumkaribishe aje atumalizie, imetusisimua. Naam, kwa sababu Aba Sufiani alikuwa amedhamiria maasi ya kufanya katika vita vya Badri, ammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka yule kijana kwenda kupeleka habari kule Maka, ilikuwa habari nzito. Aba Sufiani na jeshi lake Akaandaa jeshi jingine la huyu kijana aliyepeleka habari kule. Ulama utarikhi wanatuambia yule kijana alichukua farasi wake akamchana kwa mapanga, halafu akajipiga dharma moja na nguo yake akaichana, akawaambia jamani, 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 ya ayuhannas, enyi ndugu zangu, ninakwambieni nendeni mkaokoe ndugu zenu sasa hivi huko Makka, huko Madina, Muhammad ameshauvamia msafara wenu, hakuna salama huko. Nendeni mkavamie msafara wa Muhammad, tayari wanauvamia msafara wenu, mkaokoe ndugu zenu. Kina bwana wakubwa wakapata hamu na shauku ya kwenda kupigana vita hivyo vya Badri. Lakini Aba Sufiani kwa hikma zake ambazo watu walikuwa wakimsikiliza sana, akamwambia Muhammad ameshakimbia katika msafara huo, na Muhammad alikusudia kutupiga, lakini naona haji tena. Kwa hiyo lan nauda min Makka hatta nadra albadra, haturudi katu kurudi katika mji wa Makka mpaka tuione eneo la Badri. Na Badri ni mtaa ambao kulikuwa kuna kisima. Bwana huyo aliyechimba kisima akiitwa Saadi Harith bin Badra, yani bwana mmoja akiitwa Badri, jina lake mwenyewe ni Badri, na kile kisima kikapewa lakab ya Badri. Kwa hiyo ni mtaa wa watu ambao limenasibishwa na jina la mtaa, yani ni jina la mtu, yeye kachimba kisima, kwa hiyo kana wanasabu yake yeye kuitwa mtaa mzima mtaa wa Badri. Akasema haturudi mpaka tufike pale katika mji wa Badri huo tena, wanashrab alkhamr wanashrabu alkhamr, na tulewe sana katika mtaa huo tukifika. Wanaghanna alaina nisa, na wanawake watukatikie waghani kwa mashairi mazuri. Wanakulu taam, na tule vyakula vingi huko. Wanashrabu lkhamra, tulewe sana. Lakini hatuwezi kurudi kumwacha Muhammad bure bure tu, maana kaja kutuchezea kuvamia msafara wetu. Tukimpa maonyo haya Muhammad, siku ya pili wallahi hatuweza kuvamia msafara wetu tena. Na kweli akakubali watu waende katika eneo hilo la Badra. Kwa hiyo tumkaribishe ni shekhe aje tuendezee kisa chetu, sisi tuendelee na kusubiri siku nyingine biidhnillahi subhana. Naam shekhe wangu, eh? Kwa hiyo fali yatafadhal mashkuran.